Ripo TV, we made it for you.
Karibu sana kusikiliza na kutazama Ripo TV. Kama ndo mara yako ya kwanza pia kusubscribe, unahitajika kusubscribe ili kupata more information. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo Ganathi Mo. Bwana, hii wiki imekuwa ni kitu cha ajabu sana kumuona msanii wa mziki wa Bongo Flava Official Alikiba au mkurugenzi wa Media Crown FM. So moja kati ya interview ambayo ilikuwa anafanyiwa na waandishi wa habari iliongea vitu vingi sana ikiwemo uzinduzi wa baadhi ya vipindi na baadhi ya watangazaji wapya kwenye redio yake mpya ambayo anaizindua. So yeah, Official Alikiba ni kuhusiana na ngoma ya Komasava ya kwake Diamond Platnumz. Tunafahamu kuwa ngoma ya Diamond Platnumz Komasava ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri international na inafanya poa sana kwenye all digital platforms zote. So ngoma ya I think si kama miezi miwili hivi haijamalizika, lakini ngoma mpaka sasa hivi inakimbia fresh sana na video yake bado. Hiyo ni audio lakini na imekaa trendings kwenye upande wa YouTube na mpaka sasa hivi kwenye ukizungumzia top 10 trendings basi huwezi kutoiacha Komasava. Sasa moja kati ya swali ya Alikiba iliyoulizwa na iliulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na maoni ambayo juu ya ngoma ya Komasava baada ya Diamond Platnumz kupostiwa na Chris Brown. Tunafahamu kuwa Chris Brown ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye mziki wa R&B especially dunia zima. Pia ukizungumzia Chris Brown unazungumzia worldwide. So tuliona juzi kati Chris Brown aliweza kushare kwenye peji yake ya TikTok akionyesha kucheza challenge ya ngoma Komasava. So maneno yalikuwa mengi sana kwenye peji ya TikTok na Instagram, wanasema itakuwa labda Diamond Platnumz amemlipa Chris Brown kucheza challenge yake, ndio maana akafanya hivyo. Lakini Chris Brown hanaga hao mambo ya kucheza ngoma ya mtu. Hii imekuwa noma sana, lakini Tanzania walikuwa na proud kinoma noma kwa sababu kwenye ile ngoma ya Komasava pia Diamond yupo. Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa sana kwa Diamond. Watu wengi wakasema tutegemee collab labda na ya remix Komasava na Diamond pamoja na Chris Brown. Sasa moja kati ya mahojiano ambayo ilifanyiwa Alikiba iliweza kutoa comment kuhusiana na hii issue ambayo Chris Brown kumpost Diamond Platnumz kuhusiana na muziki wa Komasava. Tunafahamu kuwa way back Official Alikiba ilikuwa pendagi sana kumzungumzia Diamond Platnumz, na hawa ndo mahasimu wawili wa Bongo Flava hapa Tanzania. Ukizungumzia Bongo Flava huwezi kumsahau Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. So ni watu ambao wameupa mziki wa Bongo Flava thamani. Sasa masikio wazi ya mashabiki, watu wakidai kuwa itakuwa labda ni unafiki umetendeka hapo kati ya Alikiba na Diamond kwa sababu aliulizwa, lakini Alikiba akamwaga sifa kuhusiana na kupostiwa kwa Diamond Platnumz kwenye peji ya Chris Brown. Mimi nahitaji comment yako. Nahisi labda washikaji wakipendana kwenye huu mziki wa Bongo Flava kwenye game ya sasa hivi, unahisi mziki wa Bongo Flava utaenda mbali kama unavyofikiria, au wakiwa wanaendelea na bifu lao mziki ndio utasogea? Angusha comment hapo. Hii ni Ripo TV, mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo Ganathi Mo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Utakuwa miongoni mwa watu ambao members wa Ripo TV. Tukutana tena next time. Ganathi Mo. Papao.